Karibu sana mpendwa msikilizaji na mwana Libe TZ Learning Desk, subscribe. Tunaendelea na mada zetu, kuja duniani kutafuta nini? Mwandishi mmoja anaitwa Steve Jobs ambaye ni mtaalamu na CEO ambaye ni hayati sasa, aliyegundua au mvumbuzi wa kampuni au simu hizi za Apple iPhones. Muamerika Steve Jobs asema usikubali kelele za wengine na mitazamo yao kuondoa sauti iliyoko ndani yako. Cha muhimu zaidi ni kuwa na ujasiri wa kufuata msukumo wa ndani ya moyo wako na itifaki. Kwa hiyo kila mtu aliyeumbwa na Mungu amepewa jukumu la kufanya kwa ubora. Akiwa bado anaishi, jukumu hilo linafanywa vyema, ndio linaloongeza thamani ya mtu huyo. Usipotambua kusudi la kuwepo hapa duniani, wewe utakuwa msindikizaji tu na kamwe hutafaidi mema ya nchi. Utakuwa ni mtu wa vilio na kulaumu. Kuna vipawa na vipaji vingi vimelala makaburini, vilipotea kabla havijatambuliwa na kutumika. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema, ukitaka kufahamu tajiri, ukitaka kufahamu degree za ubobezi, uzamili na uzamivu, basi nenda makaburini. Ni kusema kwamba kuna vipawa na vipaji vingi vimelala makaburini, vilipotea kabla havijatambuliwa na kutumika. Thamani yako, yani brandi, itaonekana na kukua pale tu utakapogundua kusudi la Mungu katika maisha yako na kuchukua hatua kwa vitendo. Hapa duniani tupo ili tuweze kupeana mawazo chanya. Kuna watu wanaokurudisha nyuma, lakini kuna watu watakupatia mawazo ya kukusogeza mbele. Ndio uzuri wa hapa duniani. Kuna watu wavunja mioyo, lakini kuna watu wanakupa moyo. Kuna watu watakaosema haiwezekani, lakini kuna watu watakwambia inawezekana. Kuna watu hapa duniani watapofusha njia zako, lakini kuna watu wengine watafungua njia zako. Kuna watu watazima ndoto zako, lakini kuna wengine watafufua ndoto zako. Kuna wengine watakufunika macho usione unachokiweza, lakini kuna wengine watakufumbua macho uweze kuona unachokiweza. Haya ndio maisha hapa duniani. Ndio maana nikaandika kitabu Ulikuja Duniani Kutafuta Nini? Mwandishi mimi Liberio na mwanasaikolojia mhamasishaji wa kusonga mbele badala ya kulialia na kurudi nyuma. Ningeweza kusema kwamba duniani kwa kuzaliwa unakutana na maboksi mengi yenye mauwezo mengi, yani potentialities. Kwenye kitabu changu juu ya historia ya maisha yangu nilichokiandika kwa lugha ya Kimombo, Life and Its Challenges, My 30 Life Experience, yani maisha yangu yenye maisha na changamoto zake, miaka 35 ya uzoefu wa kimaisha. Kitabu hiki nimekiandika zaidi ya miaka 6 iliyopita. Basi ni hivi tuseme kwamba kuna ukurasa mmoja niliweka nukuu yangu isemayo, The world is like a football pitch, so everyone must play his number part. Yaani dunia ni kama uwanja wa mpira. Sasa basi kila mmoja ni lazima au analazimika kucheza namba yake. Hiyo namba yako, hiyo ni namba yako. Maisha yako ni namba yako. Familia yako ni namba yako. Mke wako ni namba yako. Na mume wako ni namba yako. Watoto zako ni namba zako. Kwa hiyo ucheze nazo vizuri. Kwa hiyo lazima uijue, ndio kutambua unapenda nini, ungependa utafute nini, ili ujue unataka kufanya nini, tena wakati gani unafaa kwa unayopenda kuyapenda, kuyatenda pia. Ni vitu gani au katika mawazo yako ungependa mambo gani yatawale unachokipenda na kukikamilisha. Ndio maana mkulima lazima ajitathmini hicho anachotaka kukifanya. Je, kinajitosheleza au hata hajui afanye nini shambani ili apate ufanisi mkubwa. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, mwana saikolojia. Kwa hiyo ni lazima uzitambue ndoto zako katika maisha bila kujali kelele za watu. Kelele za watu zipo na hazitakoma, zitaendelea kuwepo. Zipo kwa kuwa wameona kushindwa katika wewe, lakini wewe hujaona kushindwa katika wewe. Kelele za watu zipo kwa kuwa tu umethubutu.
Kumbe hapo una pointi za ushindi wa kujizolea kama mchungaji Mgogo asemavyo kwa kutuchekesha kuwa watu na kufundisha pia kwamba watu kwa kukosa kazi humweka mwanadamu kuwa ajenda ya majungu yao, na hivyo ukishajua kama utakuwa ndani ya ajenda za kujadiliwa, waambie wapitie kreti ya soda ili warefushe majungu yao. Hayo maneno ya Pastor Mgogo kweli ewe Mgogo mchungaji, unafurahisha kweli kweli na kuonya. Kwa hiyo kitabu changu pia nimemnukuu huyu mchungaji Mgogo. Donald Trump ambaye aliwahi kuwa rais wa Amerika, anasema Donald Trump aliwahi kusema, unaposhindwa kitu kwa mara ya kwanza, ni hatua ya kukukumbusha kuwa ulihitaji nguvu na jitihada za ushindi kushindwa ili kushindwa. Akaongezea kusema ujasiri wa jambo ni kushinda uoga, kwani uoga hutupoteza hata tukashindwa kujua hapa duniani tumekuja kutafuta nini, au tumebaki kama walowezi duniani. Kumbe wakati fulani tunaweza tukawa hapa duniani kama wasindikizaji tu, kama tulivyosoma katika kitabu kimoja cha mwanasaikolojia mmoja anaitwa Novatus P. Dumbi mwalimu. Kwa hiyo tunasema kwamba huku rais wa Amerika mtangulizi wake katika miaka 1938, Rais Franklin Roosevelt aliwahi kusema kitu cha kuogopa maishani ni uoga wenyewe. Aliyasema haya kwa Amerika baada ya mwanguko wa kiuchumi, yani Great Depression, mnamo mwaka 1928 mpaka 1929. Kwa hiyo sasa kitabu changu kinajibu swali, nifanye nini ili nijue kipaji changu au aina gani ya maisha ya furaha na amani? Wanafalsafa kama Aristotle, Plato, Socrates na waliowafuata hapo baadaye walifundisha kuwa kipimo cha maisha makamilifu ni furaha. Tambua ni mambo gani yanayoonyesha umaana wako wa kuwapo hapa duniani. Tambua kuwa hapa duniani kuna ushindani mwingi. Ukiishi hapa duniani bila kujua vipaumbele vyako ni sawa na kudandia gari bila kujua linaelekea wapi. Watu wa namna hiyo tunao, ndio hao wanaowalalamikia wenzao, ndio hao wasiojishughulisha na lolote maishani, na kubwa zaidi ndoto za kina Abunuwasi hubaki vichwani mwao na kusema iko day, iko siku watatoboa, huku hajathubutu kulima hata mchicha. Subscribe channel hii. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, jisimamie, uwe wewe, ubaki wewe. Wana wa ulimwengu huu hujikuta wakiishi maisha ambayo kimsingi sio ya kwao na hawakupaswa kuishi hivyo. Baki mwenyewe. Mwandishi mmoja na mchungaji wa Amerika John Marshall au John Marshall aliwahi kusema na kuandika katika kitabu chake You are original, don't die a copy. Baki mwenyewe na iwe wewe na kamwe usife photocopy. Kibarua chetu tunacho. Kibarua chetu ni kuzifanyia kazi ndoto zetu, fikra zetu, tubaki wenyewe hata tukipenda kujisifu kama Jose Mourinho, Mr. Special One. Hauwezi ukawa mimi wala mimi siwezi kuwa wewe. Hapa duniani wewe huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe, ila tunaweza tukakimbia njia moja na tukafika sehemu pamoja, japo kwa njia tofauti ambayo sio moja. Kwa hiyo tambua mauwezo au potentialities au yaliyojificha ndani yako. Kila mmoja ana kitu kimoja kinaitwa latent au kwenye physics kuna kitu kinaitwa latent heat. Kwa hiyo kuna latent potentialities, kuna nguvu yako ndani yako ambayo imejificha. Kwani lazima tupeane moyo, kwa sababu hapa duniani kuna maprofesa pia wa kuvunjana moyo. Kwa hiyo lazima wawepo pia maprofesa wa kupeana moyo. Huku unawaza kukimbia, mwingine anawaza kukuvuta nyuma. Ndio maisha haya. Na maisha haya kwa kweli kimsingi yanafikishana kwenye umaskini. Pata mawazo mapya, jenga fikra mpya, sema inawezekana. Mshukuru Mungu kwa kukuumba, Mwambie nashukuru Mungu kwa sababu ameniumba. Nashukuru Mungu kwa sababu ananipenda. Nashukuru Mungu kwa sababu ananiwezesha. Nashukuru Mungu kwa sababu bila yeye siwezi kitu. Anza kazi, tembelea ndoto zako, fanyia kazi ndoto zako. Ni mimi Father Libe, Jimbo Katoliki Kigoma, moja kwa moja toka Misri, Cairo. Subscribe.